Fedha na dhahabu ni mali yake. Hujajua, wewe unajua ni juhudi zako, wewe unajua ni bidii zako, wewe unajua ni ujanja wako, wewe unajua ni akili yako. Ukianza kutembea namna hiyo, unajiletea shida tu. Bwana Yesu asifiwe. Sheria za kiroho zinazosababisha utele na utajiri ndani ya maisha ya mtu. Narudia sasa kule, alafu ninaanza kueleza ziko sheria tatu. Tuko sawa? Tuko sawa? Mwambie mwenzako afya uliopewa umeaminiwa tu. Mwambie hapo kasura ulikopewa umeaminiwa tu. Je, ungekuwa umepewa sura kama unapuliza moshi moto? Mimi yani mimi tunaona hata sura wewe. Hujui kwenye Biblia kama unasoma kuna watu wana sura kama za simba. Nenda usome, kama usome Biblia usome mstari kwa mstari, nenda usome. Uone kuna kabila moja walikuwa na uso kama wa simba. Yaani ili uone kwamba wewe si chochote bila Mungu. Heshima ya Mungu irudi kwenye nafasi yake. Amen. Huna chochote, wewe huna chochote, huna. Dakika moja tu mambo yanabadilika. Vyote tulivyo navyo ni vyake. Iwe pesa nyingi chache ni zake. Iwe ni afya ni yake. Iwe ni maisha ni ya kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sheria ya kwanza sasa, nitaka ujue hivyo vitu ili kubadilisha mindset yako. Inaitwa sheria ya kujisalimisha kabisa kwa Mungu. Sheria ya kujisalimisha kabisa kwa Mungu. Na hapa ndio kazi. Sheria ya kujisalimisha kabisa. Nimeweka neno makusudi kabisa kwa Mungu. Kile kitabu cha Ayubu ile sura ya 22 ule mstari wa 21 hadi 30. Angalia Biblia inasema, si unataka mafanikio? Jamani, si unataka utele? Si unataka utajiri? Sheria hizi kama ukienda kinyume na zenyewe umepishana na msimu. 21 anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Anaanza hivyo, mjue sana ili uwe na amani. Amani maana yake utulivu. Alafu anasema ndivyo mema yatakavyokujia, ndivyo baraka zitakavyokujia. Haijasema baraka gani? Imesema tu mema kama ana baraka, lakini hiyo ni sheria inayobana sheria zote za mafanikio, iwe kiroho, iwe kinafsi, iwe kimwili, iwe ni kimaisha, inaongozwa na hiyo sheria, kumjua kwanza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakayokujia. Alafu angalia 22 anasema uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake na maneno yake yaweke moyoni mwako. Nasikia kuna kutegemeza, basi Mungu anisaidie niende haraka haraka. Sheria za kiroho zinazosababisha utele na utajiri kwa mwamini. Bwana Yesu asifiwe. Utegeshe masikio vizuri, usikilize. Nimekuwa na somo la mwendelezo wa masuala yanayohusiana na uchumi na kanisa, na Ukishika vizuri hichi unachoambiwa, utaanza kuona mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Lakini kabla sijaendelea, ningependa nisome kile kitabu cha Kolosai wa kwanza katika kuweka msingi. Kolosai wa kwanza ule mstari wa 13 hadi 14. Kama utapata juujuu, maana yake masomo yangu mara nyingi yanakwenda in series. Kwa hiyo siwezi nikarudi kule nilipotoka. Japo kwa leo naweza nikazungumza vitu vichache nilivyozungumza siku ya Ijumaa. Biblia inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Nataka ule mstari wa 13 nasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, alafu akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Unaona kuna vitu vitatu vinavyozungumzwa kabla hatujaokoka na baada ya kuokoka nini kimefanyika. Unaona, ukisikia huyu mtu ameokoka, maana yake ameokolewa kutoka katika nguvu za giza. Nguvu za giza maana yake ni utawala wa giza, mamlaka ya kigiza. Watu wa giza hawajui mambo ya nuru. Sasa tunapookolewa, maana yake tunaokolewa kutoka katika nguvu za giza. Na sio tu tukishaokolewa tunaachwa hapa, tunahamishwa. Amen? Amen? Tunahamishwa. Na sio tu kwamba tunahamishwa na kukaa hewani, tunaingizwa. Amen? Amen? Kwa hiyo unaona kuna kuokolewa, alafu unaona kuna kuhamishwa, alafu unaona kuna kuingizwa. Ni mambo matatu. Ukisikia huyu mtu kaokoka, maana yake ameokolewa katika nguvu za giza, lakini hakuachwa ili zile nguvu za giza ziwe naye hapo hapo. Kachukuliwa, ameondolewa kutoka kwenye ile neema, amehamishwa. Alafu kuna mahali ameingizwa, kuna mahali amepelekwa, kuna mahali amewekwa, kuna mahali amefichwa, ambako ni katika ufalme wa mwana wa pendo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo wokovu ni kuokolewa, ni kuhamishwa na kuingizwa. Hivi vitu vyote vikifanya kazi vizuri kwenye maisha yako, kuna mambo yalikuwa nje ya dunia hayatakuwa shida tena kwako. Kwa sababu gani? Kwa sababu unajua wewe umeokolewa, unajua wewe umehamishwa, unajua wewe umeingizwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa tafsiri nyepesi, unaweza ukasema mtu aliokoka amebadilishiwa uraia. Kwa nini? Alikuwa kwenye ufalme wa giza, sasa ameingia kwenye ufalme wa mwana wa pendo la nani? La Mungu. Kwa hiyo ndani yake ana identity nyingine, ana utambulisho mwingine, ana aina yake ya maisha, ana namna yake ya kusema, ana namna yake ya kuishi, ana namna yake ya kuamini, ana namna yake ya kutembea. Kwa hiyo huyu mtu aliyehamishwa akaingizwa huku kwenye ufalme wa mwana wa pendo la Mungu, maana yake yuko ndani ya, haijasema akatuhamisha na kutuingiza kwa mfalme. Ametuhamisha na kutuingiza kwenye ufalme. Uko tofauti baina ya mfalme na ufalme. Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa sawa? Uko utofauti baina ya mfalme na ufalme. Sasa tumeingizwa kwenye ufalme, na ndio maana utakuta katika uhai wa Yesu alizungumza masuala ya ufalme katika uhai wake.
Ya mara 145. Akizungumzia tu ufalme, hazungumzii mfalme. Watu wengi wanatafuta mfalme, wanasahau kujua hadhi ya mfalme inatokana na ufalme wake. Heshima ya rais wa nchi inategemea nguvu ya nchi yake. Chapie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema utafuteni kwanza, utafuteni kwanza. Anapozungumzia ufalme, anazungumzia mfumo wa kimaisha, mfumo wa kiutendaji. Ufalme ni mfumo. Kwa lugha nyingine, mfalme ni kutembea kwenye mazingira yale, kwamba unaweza ukaomba ufalme wako uje. Haijasema omba mfalme aje, imesema omba ufalme wako uje. Maana yake ni eneo linalotawaliwa kifalme na mfalme. Kwa hiyo unaweza ukaliomba likaja kwenye biashara yako, likaja kwenye kazi yako, likaja kwenye maisha yako. Ndio maana unasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kama unafikiri Tanzania, ghafla Samia aje hapa, Rais Samia aje hapa. Kwanza siku moja kabla hajaja hapa tumeshavurugwa kweli kweli. Watapekua kila kitu humu. Haya maua hayana kitu chochote hapa. Watatuangalia, watapita na vitu vya vile detector, watatusumbua sana. Huyo ni rais hajaja. Wanaweza kusema hivi vitambaa sio vizuri, ni giza giza. Hebu toeni vitambaa, weka vitambaa vingine kama wananunua wao. Wewe nafikiria kipindi kile Obama amekuja ama rais wa Marekani amekuja, angalia mpaka barabara zilikuwa zinapigwa deki. Sehemu nyingine waliambiwa hebu usije mjini bila kuoga. Wewe unazungumzia habari za mfalme. Unajua wakati mwingine ukisema ufalme uje ni maandalizi ya mfalme kuja. Wewe unajua Yesu, unajua kukaa na Yesu, unajua rais tu akija kama dakika 15 tutakuwa tumevurugwa kweli kweli hapa. Tutakuwa kama wageni kwenye nyumba yetu. Sasa mfalme je, na ufalme wake? Maana yake taratibu zingine zote zinabakia mikononi mwetu. Hizo maiki ni za wapi? Wataangalia, badilisha, ama wanakuja nazo za kwake. Maji mmeweka hapo, mchungaji hanywi huyo, anatafutiwa pengine. Nini? Mfalme anapokuja ndani ya ufalme wake, kila kitu kinabadilika, kila kitu kina change. Haleluya, haleluya. Sasa tumeokolewa, tumehamishwa, tumeingizwa katika ufalme. Mwambie mwenzako niko ndani ya ufalme. Mwambie niko ndani ya ufalme. Mwambie niko ndani ya ufalme. Kwa hiyo nimekuambia ufalme ni eneo linalotawaliwa kifalme na mfalme. Unaweza ukaliomba likaja. Unaweza ukaomba likaja kwenye kazi yako. Ndio maana kuna toba ya ufalme. Tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kuna toba. Unataka kuona mabadiliko, unataka kuona hali ya hewa ikichange kwenye familia, kwenye kazi, kwenye biashara. Jifunze hii siri. Kuna mambo yanabadilika kabisa. Chapia Bwana Yesu makofi. Sasa lengo langu sio kuzungumzia sana juu ya ufalme, lakini nataka uangalie kichwa cha somo. Nimesema sheria za kiroho zinazosababisha ama zinazoleta utele na ufalme. Sasa kama ufalme ni nchi inayomilikiwa na mfalme, si ndio? Ufalme ni nini? Ni nchi inayomilikiwa na mfalme. Hakuna nchi isiyo na sheria. Ndio nimeanza kufundisha sasa. Hakuna nchi isiyo na sheria. Hakuna ufalme usio na sheria. Watu wengi tukishaokoka swala la sheria tunaliweka pembeni sana. Lakini hakuna government isiyo na sheria. Hakuna taasisi isiyo na sheria. Hata nyumbani kwako kuna sheria, si ndio? Sasa ili upate kuishi maisha ya amani na mafanikio, lazima ujue masuala yaliyo ndani ya ule ufalme Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunapozungumzia sheria ni muhimu sana kuzijua ili upate kuishi ndani ya ufalme vizuri na kwa mafanikio. Wale walioko magerezani kule wanaambiwa kwa lugha moja ni kwamba wameharifu sheria, wameikosea sheria ya nchi, ndio maana wako kule. Kwa hiyo kuna namna fulani unapaswa ujue juu ya sheria zinazoongoza ulimwengu wa roho upande wa ufalme wa Mungu ili upate kuwa salama, kwa sababu haiwezekani nikaja hapa nikampiga John kofi, alafu John akanipeleka mahakamani, alafu nikasema mimi sikujua kama kumpiga ni kosa. Wanasemaje watu wa sheria? Kutokujua sheria hakumaanishi sheria ishinde kuchukua mkondo wake. Kuna sheria mnazivunja za kiroho ambazo hizo unapozivunja aidha kwa kujua ama kutokujua, unashangaa unaingia kwenye shida. Haijalishi umeokoka haujaokoka, unapokuwa unadisobey sheria za kiroho zitakuzuia kwenye mafanikio na kwenye ustawi wako, uwe unataka au hautaki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima usijue sheria ili upate kujua namna na jinsi ambavyo unapaswa kuenenda ndani ya ufalme. Hizi sheria ni tofauti tofauti kati ya nchi na nchi, ni kawaida. Ukienda Kenya wanaruhusu mirungi, sheria inaruhusu mirungi. Ukija kwetu kaa na mirungi uone kama hujaenda jela. Kila nchi na sheria yake. Mungu ana sheria yake na mapepo pia na sheria zake. Usiseme kwa sababu umeokoka ni kwamba sasa hauwezi ukafuata na kuishi kwa utaratibu wa kisheria. No, tafuta sheria za kiroho ili upate kuwa salama na uishi maisha ya mafanikio katika kila eneo la maisha yako. Maana zipo hizo sheria, na sheria zina sura tatu tofauti. Kazi ya sheria ni kutengeneza uelekeo wa maisha ya watu waweje. Sheria inatengeneza utaratibu kwamba hawa watu waishije. Kama ni sheria ya shule inataka sketi nyeusi na blausi sijui nini, wote wawe hivyo. Inatengeneza uniformity, inatengeneza ule uambatano na sura inayoonekana. Wakisema kwenye shule hiyo ya kwamba wote wavae soksi za rangi ya kijani huku na nyekundu huku, manake kuna namna wanataka ili kusudi watu wawe kwenye uelekeo unaofanana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo sheria inapokuwepo inatengeneza aina ya maisha ya watu yanayofanana. Inataka wote tuwe na mfanano fulani, wote tuwe na hali fulani, wote tuwe na muonekano fulani. Ndio maana sheria zinawekwa. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Na sheria ina sura tatu. Palipo na sheria, sheria ina kazi tatu. Moja ni kukataza, mbili ni kuruhusu, tatu ni kuelekeza. Sheria itazuia, hauruhusiwi mwanafunzi kuja na simu shuleni, sio? Imekataza. Kwa hiyo sheria inakataza, kuna makatazo. Lakini sheria pia inaruhusu, kuna vitu inaruhusu. Lakini pia sheria kuna vitu inaelekeza ufanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku zote ukiwa kwenye nchi ya watu, cha kwanza ni kujifunza sheria za ile nchi ili upate kuwa salama. Nilisikia mtu mmoja alienda Japani, kabanwa na haja ndogo, kumbe hajui mitaa yote ina kamera. Akachungulia hamna mtu, akachungulia hamna mtu, akaanza kukojoa pale, kwa sababu Bongo popote pale watu wanakojoa.
Hata ukitembea hapo tu unashangaa mtu hapa anajaribu nchi za watu. Kuna sheria kwenye nchi ambayo ukimpiga mtoto mzazi utakuwa na wakati mgumu. Zipo sheria tofauti. Kwa hiyo ukifika kwenye zile nchi wewe unasema mimi nimetokea Bongo bwana, hizi sheria za kwenu haziruhusu, jaribu uone. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako ukiwa ndani ya ufalme, jifunze sheria za ufalme ili ufanikiwe, ili ustawi, ili uwe na amani, ili uendelee kuwa juu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Ndio maana Mungu anamwambia Yoshua, kitabu hichi cha Torati. Sema Torati. Torati maana yake ni sheria. Na neno hiki cha Torati maana yake neno la Mungu lisiondoke kinywani mwako. Yatafakari maneno yake mchana na usiku, uangalie kutenda sawa sawa na yale yaliyoko humo, ndipo utakapofanikiwa na ndipo utakapostawi. Wakati wa Yoshua, Mungu alikuwa anasema na manabii, walikuwa wakiota ndoto, walikuwa wakipata maneno moja kwa moja kutoka kwa Mungu. Lakini unaona Mungu akichange kwenye huduma ya nani? Ya Joshua. Sasa hategemei tena manabii, nategemea sheria nani? Neno la nani? Neno la nani? Neno la nani? Ili apate kufanikiwa lazima aliangalie neno, lazima alisome neno, lazima alitafakari neno, lazima aende sawasawa na neno linavyosema ili apate kuwa salama. Tuko sawa? Tuko sawa? Haleluya. Kwa hiyo neno la Mungu unapokuwa unaliona ndio sheria yenyewe. Mwambie mtu wa karibu, neno la Mungu ndio sheria yenyewe ya kiroho. Mwambie tena. Mwambie tena. Mwambie tena. Kwa hiyo neno la Mungu unapodili nalo lina picha mbili according to Musa. Musa lile neno alipeleka kwa wana wa Israeli kama amri. Amri maana yake ni lazima, hauna option ya kuchagua. Lazima ufanye. Si ndio? Si ndio? Lakini Musa huyo alisema hiyo sheria ni uhai. Kwa hiyo unaona sheria inasimama katika picha mbili. Inasimama katika amri, maana yake ni agizo ambalo lazima ulifanye, alafu inaonyesha wazi kabisa kwamba ni uhai wa maisha. Kwa hiyo unataka kuishi, fuata sheria. Amen. Amen. Mwambie mwenzako sheria ni uhai. Mwambie tena sheria ni uhai. Mwambie tena sheria ni uhai. Kwa wana wa Israeli waliona kama amri, lakini kwa Musa aliona kama uhai. Ili waishi lazima wajue sheria zinavyosema, ambazo Mungu ameziachilia nyingi, kama nasoma Biblia ni nyingi sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unaona hapo kuna vitu ambavyo unapaswa uvijue kwenye hilo eneo, kwamba unapokuwa karibu na neno la Mungu, maana yake unatembea kwenye sheria ya Mungu. Unapokuwa karibu na neno la Mungu unataka uhai. Nasema ni afya na uhai kwa wao wazipatao. Kwa maana lazima urudi kwenye neno ili kujua hili ni katazo, ili kujua hii Mungu anaruhusu, ili kujua Mungu anaelekezaje katika nchi. Kwa hiyo ukiwa na neno utajua, ndio wisdom hiyo, instruction. Hii inakuruhusu kufanya, hii inakukataza, hii inakuelekeza. Tuko sasa, ndicho alichoambiwa Joshua, akijua kupitia sheria hiyo atajua kitu cha kufanya, atajua kitu cha kutokufanya, na atapata maelekezo kupitia neno. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Sasa usisahau sheria za kiroho zinazosababisha utele na utajiri. Tunapozungumza utajiri ndani ya maisha yaliyokoka ngazi hapo, mtu anaona hii utajiri.
Tajiri kabisa. Kwani neno tajiri maana yake nini? Ukiangalia kibiblia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa kabla ya kuingia na kukupatia hizi sheria tatu, kuna mambo matatu napenda uyajue kabla sijaanza kuzungumza juu ya vitu hivi. Kuna mambo matatu ningependa ujue juu ya maisha ama maisha ya mafanikio na utele. Jambo la kwanza, baraka zote hutoka kwake Mungu na ni zake yeye. Baraka zote, unapozungumzia utajiri unazungumzia baraka, hutoka kwake yeye na ni zake. Kuna vitu kama kanisa hatutabadilisha mindset zetu, tutafeli kwenye mambo mengi. Unapofika kwenye mambo ya mafanikio na mambo ya baraka na kuinuliwa, hujue kwamba baraka zote hutoka kwake Mungu na ni zake. Na nizungumze sentensi ngumu. Sawa? Katika ufalme wa Mungu tulio ndani sisi hatuna kitu, vyote ni vyake. Hatuna kitu, vyote ni vyake. Tulikuja bila kitu na tutaondoka bila kitu. Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Ili upate kuona hivi vitu vinakuwa halisi na udhihirisho mkubwa, lazima hivi vitu vijue ya kwamba ndani ya ufalme sisi hatuna kitu. Tunavyokuwa navyo ni Mungu ametupa. Ile kwamba ametupa na kutuamini haimaanishi ni vyetu. Na hivi vitu ni muhimu sana ukavijua kama unataka kutembea kwenye mabadiliko ya kiuchumi na mabadiliko ya maisha ya utele na mafanikio. Usipojua hii sheria na hivi vitu vya msingi ya kwamba baraka zote hutoka kwake na ni zake. Ndio maana nakwambia fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ya Bwana. Biblia inasema baraka za Bwana hutajirisha. Vitu vyote vinatoka kwake. Hakuna anayemiliki chochote. Katika ufalme ukimiliki wewe ni muasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue kitu cha kwanza, ili Mungu atakapoanza kukuinua katika mafanikio na katika ushindi, usije ukainua mabega kwamba ni vyangu. Usiseme hivyo. Anasema utakapokula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na fedha yako itakapoongezeka, mabega yasiinuke ya kwamba ni wewe. Ni mimi Mungu ndio ninakupa nguvu za kupata utajiri. Ni Mungu ndiye anayehusika, sio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ambalo inabidi ulijue hapo, baraka zote zinatoka kwa Mungu kupitia mtu kwenda kwa mtu. Baraka zote zinatoka kwa Mungu kupitia kwa mtu kwenda kwa mtu. Nimesemaje? Baraka zote zinatoka kwa Mungu kupitia mtu kwenda kwa mtu. Amen. Amen. Ni nani alishawahi kukaa, baba, naomba 10,000, naomba 10,000, alafu kajilaza, ghafla 10,000 ikatoka ikakupiga usoni, mwanangu wewe hapo umeiona? Ni nani? Baraka zote zinatoka kwa Mungu kupitia mtu kwenda kwa mtu. Sasa ndio maana mimi nakwambia tafuta amani na watu wote, maana Hujui nani kesho utakayeangukia. Amen? Amen? Useme tu mimi Mungu atanibariki, atakubariki wakati mahusiano feki, mahusiano na watu hakuna. Wewe ni mtu wa vita na shida na vurugu tuko. Unategemea nani aje akubariki wakati nimekuambia kanuni hii, baraka za Mungu haziji moja kwa moja kwa mtu, zinapitia kwa mtu kwenda kwa mtu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Baraka zote zinatoka kwa Mungu kupitia mtu kwenda kwa. Hakuzungumza vizuri shuhuda Kinkoro hapo, lakini jana nilikanenda akawa ananisimulia. Hizo pesa zilizokuja zilikuja hewani, malaika alikuletea na mabawa. Mwanangu, hebu chukua hizi haraka haraka, nataka kurudi mbinguni. Anapiga piga mabawa, malaika alifanya hivi. Milioni karibia 20 30 zilipitia kwa mtu kuja kwake. Sasa usianze kutafuta mtu, tafuta Mungu mwenye watu. Baba ametufundisha habari za mtu, wewe ndio mtu huyo. Watazileta tu, mimi nakwambia. Watakomandiwa popote walipo, watazileta. Kwa hiyo wewe usishughulike na mtu, shughulika na Mungu mwenyewe mtu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Baraka za Mungu, baraka zinatoka kwa Mungu kupitia mtu kwenda kwa. Okay. Wangapi wanajua kwamba Yesu ni baraka kutoka kwa Mungu? So Yesu ni baraka yetu, si ndio? Kutoka kwa Mungu. Alipitia kwa nani? Mariamu. Hakuja tu kama wanangu mimi ndio Yesu, tungechomoka mbio. Anatokea wapi huyu? Lakini bibi apitie kwenye tumbo la Mariamu ambaye ni mtu, alafu tukapokea sisi ambaye tumepata zile baraka. Mungu aleti baraka direct ukachomoka mbio. Amen. Na ndio maana hata kama watumishi kama mimi, unaona hakuna utumishi upako unaotoka direct. Ni wachache kwenye Biblia kama wawili ambao walitokea direct. Tunamwona Elia ukiwa fresh. Lakini tunaona upako wa Elia ndio ulishuka kwa Elisha. Amen. Ndio maana leo tunaenda tunapiga magoti, Baba niwekee mikono, niwekee mikono. Nini? Kwa sababu najua upako unaambukiza, unatoka kwa mtu kwenda kwa mtu. Niliwaambia nilimuona mtu mmoja alikuwa anaomba masaa 18. Halafu nikastuka. Huyu anaomba masaa 18, anaomba maji. Sasa mimi wakati huo nikiomba masaa 10 masaa mawili. Mbona hamtakunywa maji? Fanya mchezo, wanatoka kwenye maombi. Masaa mawili tu. Baadaye nikasikia akanipigia simu Apostle Pencha, akaniambia unamuona Apostle yuko ametokea kwao, yuko Mwanza. Akasema yuko Mwanza? Hamna. Kweli nikaingia kwenye mtandao nikamuona alikuwa na semina ya wachungaji na nini. Sasa baadaye nikasingizia nikasema kwanza mimi sina hela. Nikashangaa kwenye simu pesa inasoma. Ili nisiwe na kisingizio. Kuna kitu Mungu alikuwa anataka. Nikafika asubuhi yake nikaomba. Watu ibada inaanza saa 2, mimi ibada sasa saa 4, mimi saa 2 nimeshafika, nimeshaomba masaa yangu mawili nimejipinda. Nikamaliza, Mungu naomba uniguse, Mungu naomba uniguse, Mungu naomba uniguse. Baadaye jamaa tumefika saa 2, kwa jamaa ndio kanatokeza. Huko kama nafuatwa na watu. Kiangalia mdomo wake umepinda hivi. Nikasema mwamba huyo. Kwanza nilipovaa na mimi napenda kuvaa kiajabu ajabu, nikavaa nikaenda nikaa kwenye kiti cha wachungaji, wakanicheki wakanihamisha. Waliona nataka kufanya fujo. Na mimi ni mchungaji. Hamna. Toka kaka. Sasa wananifukuza wakati mimi ni mchungaji. Haina sawa. Kwani mpaka nivae hivi ndio mjue kama ni mchungaji? Kakaa kiti cha kule tena niliona mmoja anakuja, ninamfahamu ila tumesauliana. Anasema kama unajua sio mchungaji usikae mbele. Nikajua hiyo ni message kwangu. Na mimi sikutaka kujitambulisha. Nikakaa nyuma. Jamaa kahubiri pale, nikamwangalia.
Mimi ni mchanganyiko wa maupako mengi. Amen. Ni mchanganyiko wa maupako mengi. Unapoona udhihirisho ni maupako mengi. Baadaye nikasikia moyoni, sasa nitapataje nimpe pesa kwa ajili ya kupanda mbegu yangu? Nikitoa hapa huyu pasta atazichukua huyu, ama zitafutiwa kwenye kanisa. Yule pasta akasimama. Sijui ile connection ya Roho Mtakatifu ndani. Mimi nawaza ndani, akasema muwe na uhakika pesa zote zitakazotoka hapa anachukua mtumishi wa Mungu. Akasema wow. Nikachukua kabasha kangu nikakachomeka. Nikaomba Mungu nikumbuke. Nikumbuke na mimi hichi kilicho kwa huyu nakitaka, kwa sababu sio cha kawaida. Basi nikamaliza jioni, nikarudi, nilikuwa Shinyanga nikarudi. Nimekaa na masaa yangu yale mawili ya kuomba. Nimefika Mwanza Shinyanga saa 5, nasikia kafuraha furaha tu kidogo, baadaye nikasema siombi. Nitaingia kazini baadaye nitaomba jioni. Baadaye nikaomba. Asubuhi nimeamka nashangaa kafuraha furaha, kafuraha furaha kako. Kafuraha furaha kanini? Iko siku nitafundisha hivyo viashiria. Baadaye nikaenda kazini, nikarudi nikapumzika, nikasema ngoja nipumzike kidogo kwa sababu nimerudi nimechelewa. Nitalala kuanzia ile saa 8 mchana mpaka saa 9, baadaye nitaamka nitaomba saa 1, alafu nitaenda kuelea, maana nilikuwa bachelor wa kipindi hicho. Saa 9 nimeamka, nikaanza rabo sando ribo sikiri ya mando rapasaka saa 10 mendo ribo saka saa 11 bakosa tapa saa 12 hekeke mendo robo saa 1 hokori basaka saa 2 hekema ndori ya basaka, ndio nasema amen. Masaa mangapi? Nikasema nimeipata. Upako unatoka kwa mtu kwenda kwa mtu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hata wokovu ulikuja kwetu kupitia mtu anayeitwa Yesu. Tunajua Yesu ni mtu. Sawa sawa. Kwa hiyo usije ukasema mimi wala mimi ni watu tu, haina shida, mimi ni Mungu, Mungu atanisaidia. Aha. Haiwezekani ukatembea kwenye hicho kitu. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Kwa hiyo baraka za Mungu zinatoka kwa mtu, kwa Mungu kupitia watu kwenda kwa nani? Kwa mtu. Ndio maana ukikaa vizuri na Mungu utashangaa. Mimi nakwambia, mimi vitu nimeviona hivyo vinafanya kazi. Yesu wewe nakwambia jamani, kama ni macho yangu marimia nimeangalia kwa Mungu, ninajua hata kama sijui itatokeza wapi, lakini najua itafanyika tu. Tuko sawa? Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Na ndio maana ni hatari sana. Sawa John. Mungu anaposema ndio kwa ajili ya baraka zako, huwe na uhakika na yule aliyemkusudia lazima aseme ndio. Lazima aseme. Kama Mungu anataka kupitisha baraka zake kupitia huyu mtu kuja kwangu, mimi nikihuyu akizuia, kwa Mungu inabakia Yesu kwenye ulimwengu wa roho, lakini kwenye ulimwengu wa mwili haiwezi kawa laini. Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Bwana harusi na bibi harusi waseme njoo, maana lazima kuwe na mwingiliano na lugha moja inayofanana kati ya Mungu anayetoa na kile chombo anachotumia kwa ajili ya kupitisha zile baraka. Kama akisema yes, huyu akasema no, ile yes inabaki kwenye ulimwengu wa roho. Mungu inabidi atafute njia nyingine ya namna ya kufikisha zile baraka kwa mtu anayesema ndio kama alivyosema. Sasa ni mara ngapi tunazuia baraka za Mungu? Bwana msaidie huyo, atajua mwenyewe. Baraka za Mungu zinapitia kwa watu kwenda kwa mtu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ndio maana Mungu anaweza akaleta wazo la kuchoma vitumbua kwa huyu. Huyu akasema, yaani niuze vitumbua kabisa mimi nilivyo. Akalitupa mbali ile wazo. Biblia inasema lile neno huwa halirudi bure. Inabidi natafuta mtu tena. Bwana, kuna biashara ya vitumbua hapa, unaweza ukapenda?
Au anapoanza kufanya huyu akiona anasema aya, na mimi nilikuwa na hilo wazo. Wewe uliletewa wazo ukalitupa, mtu mwingine Mungu akalitumia akafanya na maisha yake yakabadilika. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Usisahau baraka za Mungu zinatoka kwa Mungu kupitia mtu kwenda kwa mtu. Amen. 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 Ninakupenda. Baraka za Mungu zinatoka kwa Mungu kupitia mtu kwenda kwa mtu. Tuko pamoja? Ndio maana pamoja na baraka zote ambazo tunasema Mungu amefanya, lakini katumia mtu. Katumia mtu. Katumia mtu. Sema Baba, katika jina la Yesu, wale watu uliowakusudia kusimama na mimi kwenye hali yangu ya kiuchumi, popote pale walipo, ninawaita waje kwa jina la Yesu, watoke kwenye maficho na vizuizi na vikwazo na mapingamizi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wacha kaskazini iwaachie, mashariki iwaachie, kusini iwaachie, magharibi iwaachie, kwa jina la Yesu. Si mnamkumbuka Naamani? Alikuwa anaukoma. Kabinti kakazi tu ndio kalikomsaidia akapokea uponyaji. Mtu. Amen. Amen. Tatu, kitu ambacho inabidi ukijue. Utele na utajiri katika ufalme wa Mungu ni swala la kuaminiwa. Hapo sasa, hapo ndio shida. Utele na utajiri katika ufalme wa Mungu ni swala la kuaminiwa. Weka kwenye mabano wakili. Utaandika kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Korinto wa kwanza sura ya 4. Korinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Angalia anavyosema. Mtu na tuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane mwaminifu. Unapata nini? Unaona Biblia inasema sisi ni wakili wa siri za Mungu. Jamani, hatukuja na vipawa hapa duniani, hatukuja na karama hapa duniani. Tumepewa na Mungu. Chochote kile ambacho unacho ni umepewa, na unapopewa manake Mungu amekuamini kwenye hicho. Amen. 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 Manake Mungu amekuamini, amekupa pesa, anakuamini kwa ajili ya hiyo pesa. Amekupa mali, anakuamini kwa hiyo mali. Wewe huna chochote, wewe huna lolote, Mungu ameamua kukuamini. Sasa unachotakiwa ni uaminifu katika eneo zima la uwakili. Pesa ambazo unazo sio za kwako, ni Mungu amekuamini. Afya ulionayo sio ya kwako, ni Mungu amekuamini. Mali ulionazo sio za kwako, Mungu amekuamini. Huduma ambayo ninayo sio ya kwangu, Mungu ameniamini. Chochote ambacho mwanadamu anacho kaaminiwa na Mungu. Kaaminiwa. Upako ulioko juu yangu sio kwangu, Mungu ameniamini. Kwa hiyo lazima nijue na nitembee kwenye uaminifu ili kusudi Mungu azidi kuniamini zaidi. Maana nikiwa mwaminifu kwa kadogo, Mungu atanipa kakubwa. Haleluya. Na nikiwa mwaminifu kwa mali ya mtu mwingine, Mungu atanipa ya kwangu. Tuko sawa? Tuko sawa?
Sasa Mungu ameamua kukuamini kwamba hii 5,000 niliyomwambia huyu atazidi kuwa mwaminifu, anaona 5,000 ni shida. Mtaani watu wazungumzi kwa 5,000.